Na mimi pia sina budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia shughuli yetu hii kufika hapa na kuanza michezo yetu hii. Na lengo kuu la michezo yetu hii ni kudumisha umoja na udugu na mshikamano. Pia kufanya hii mpira wetu huu ni kuja moja kwa moja kuwatizama na wagombea wetu tu, ili kuja kuchagua viongozi wanaotufaa kuendeleza katika maisha yetu, ili kuwa na uhuru katika nchi yetu. Vile vile mimi hapa si msemaji mkuu, ila ndo kama ni mwenyekiti wa ZFA. Nitoe nasaha moja tu kwamba michezo hii jamani, tuchezeni, tudumisheni kwa umoja, tusifanye masuala ya rafu, ugomvi, ili tufikie lengo letu la michezo hii. Na hii michezo hii kwanza, ili kufanyika hapa, tumeletewa barua sisi ZFA kuomba ruhusa ili ifanyike, na sisi hatuna pingamizi, tumekubali. Ila pindipo inapotokezea migogoro ndani ya hapa, itabidi moja kwa moja sisi tuna ruhusa moja kwa moja kufanya nini, ya kusimamisha michezo hii, lakini Mungu atujalie isifikie hivyo. Kwa baada ya hayo, naomba mheshimiwa uendelee na mazungumzo kidogo.
Zoe. Awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na siha nzuri. Ndugu zanguni, leo sio siku ya kusema, leo ni siku ya kuangalia michezo. Sisi tumekuja kushuhudia hapa, tukatakiwa wagombea tuje hapa. Mimi ndo naitwa Haji Shabani Waziri, mgombea wa nafasi ya uwakilishi kwenye jimbo hili la Uzini. Naomba tuungane ili tuendeleze mambo mbele. Vijana wa timu, nachotaka nikwambieni, mkimaliza hiyo ligi anzeni zoezi jingine kuanzia Januari tukijaliwa. Tukishafika mjengoni tu tunaanzisha ligi ya jimbo la Uzini. Ligi hiyo mshindi wake atakwenda Morogoro kukaa wiki moja. Sasa nataka tujue tu kwamba sasa tunataka kuikuza zaidi michezo. Maana yake ni kwamba tunapokwenda Morogoro tutapata fursa mbili. Fursa ya kucheza na wenzetu, lakini fursa pia ya kuangalia wewe kitu gani unaweza ukapeleka kule Morogoro, maana uwenyeji utakuwa ushapata. Baada ya hapo nisiseme sana kwa sababu leo ni siku ya mpira. Mheshimiwa Chiro, karibu na wewe uzungumze chochote.
Michezo oye! Vijana oye! Nami kwa majina naitwa Hamisi Hamza Hamis, maarufu naitwa Chilo, ni mgombea wa ubunge kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo hili la Uzini. Vijana, nataka muweke matumaini mengi sana katika awamu hii. Muweke matumaini ya kwamba kwanza tunaenda kuboresha hii sekta ya michezo. Tukisema tunaenda kuboresha sekta ya michezo, kwanza tunataka vijana wote waingie kwenye michezo. Lakini tunataka tuhakikishe kwamba katika jimbo la Uzini kusiwe na kilabu ambacho kinashindwa kutoka nje. Ni heri tushindane wenyewe kwa wenyewe. Lakini vipi tutashinda? Tutashinda baada ya sisi kuboresha mazingira yenu. Tunaenda kuboresha mazingira ya viwanja ndani ya jimbo hili la Uzini. Tunajua kuna changamoto ya jezi ndani ya jimbo la Uzini, tunaenda kuwaboreshea. Tunaenda kuwaboreshea competition baina yenu na wengine. Tunaenda kuboresha changamoto ya viatu na vitu vingine. Tunaenda kuboresha changamoto ya upatikanaji wa mipira na vitu vingine. Kwa kweli vijana katika jimbo la Uzini, katika hii sekta ya michezo, kaeni mkao wa kula. Na vitu hivi vimeshaelezwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba serikali, chama vimeazimia kufanya swala zima la kuboresha michezo kwa vijana. Na kama mnavyojua kwamba hatuna michezo hii tu, lakini tuna wasanii, tuna michezo mingine ya football lakini ya wanawake, tuna nage, tuna michezo yote tumekusudia kuenda kuiboresha. Kikubwa tunachokuombeni, itakapofika siku ya tarehe ya kupiga kura, nendeni mkapigie kura Chama cha Mapinduzi. Kipigieni kura Chama cha Mapinduzi ili sisi tuende tukakuwakilisheni, tukachukue cha kuchukua huko, tuje tukuwezesheni, tukung'arisheni. Tunajua mna mambo mengi na mna changamoto nyingi na mnatamani sasa hivi mziseme, lakini muda hautoshi. Tutapanga muda mwingine kabla ya uchaguzi, tuje tuzione timu zote mbili, tuje tusikie mnatuambia nini. Kinachotupa imani kwamba timu zote zinatoka katika jimbo letu. Kwa tutapanga siku tuje Bambi ya kule, tutapanga siku tuje Bambi ya hapa, tuje tukae mtuambie mna changamoto gani, tusichukue, tuanze kuzifanyia kazi. Baada ya hayo nisemeni asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.